Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutokea tarehe 24 mwezi wa 4 ambao anazungumzia usiku wa juzi katika Wasafi Radio pia na Wasafi Media pale YouTube kupitia kipindi cha Block 89 tuliweza kuona msanii Diamond Platnumz akipatanishwa na babake, lakini kabla ya kukutanishwa na babake, babake alikuwepo mchana katika The Fresh, kipindi cha Refresh, na aliweza kuacha ujumbe au barua ambayo alihitaji kwamba mwanae akipofika basi aweze kupewa, asomewe barua ile mbele ya watu, namaanisha mbele ya wale ambao walikuwa mle ndani katika studio, wamsomee barua hiyo na waweze kumpa ujumbe wake huo. Na barua yenyewe ilikuwa imeandikwa hivi: Diamond Platnumz, mimi ni baba yako. Kwanza habari za siku nyingi, hatujaonana tuna muda sana. Nilikwambia kwamba nina shida, ukaniambia utakuja kunipa, lakini mpaka sasa naona kimya. Ila mimi ni baba yako na kuomba unithamini kama baba yako. Isije kafikia siku ukasikia baba yako nimefumba macho, sina tena kauli, nipo ndani ya jeneza, basi ndipo ukaanza kutambua kama mimi ni baba yako, na mimi nitakuwa sina tena radhi na wewe, kwa sababu nitakuwa nimekufa nikiwa na kinyongo moyoni. Basi kuna jambo lolote nimekukosea mwanangu, naomba unisamehe na utambue kwamba mimi ni baba yako mzazi. Nisamehe sana mwanangu kama kuna chochote ambacho nimekukosea. Basi hao ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa katika barua hiyo ambayo aliandika baba Diamond, Mzee Abdul, na akahitaji barua hiyo apewe mwanae. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kusema kwamba ni kweli babake alimwambia kwamba ana shida na laki milioni 5, ana shida na milioni 5, na hela hiyo alikuwa anahitaji kwenda hospitali. Basi yeye alimwambia kwamba nitakufanyia hivyo, sababu mimi nipo safarini, basi nitampa mama au Tale, basi watajitahidi watakuletea hapo nyumbani, watakukabidhi hiyo hela. Kwa hiyo Diamond Platnumz akasema kwamba baada ya kutoka huko safarini mambo yake hakuenda vizuri, basi akarudi, alafu akasafiri tena, kwa hiyo wakawa wamepishana, ndipo ikatokea hiyo sintofahamu. Lakini kiukweli ni kwamba anadai kwamba Diamond Platnumz kwamba alikuwa akimsaidia sana baba yake, akamsaidia, lakini alichokuwa anashangaa ni kwamba inakuwaje mba nimsaidia mzee wangu alafu bado kwenye media nakutana na mambo mengi, kuna hili na hili linatokea. Waandishi wa habari huwa wanatumia sana nafasi hii katika kujaribu kuua career yangu. Hapana. Basi mimi huyu ni baba yangu, sijui kitu ambacho waligombana na mama, kwa hiyo siwezi kuingilia kwa mambo hayo. Mimi kiukweli siwezi nikaingilia, ila tumeweza kuona kwamba kapatanishwa na babake, wamekutana na wameweza kuongea mambo mengi. Bila kusahau, langu jina naitwa Devo Mtei, na niseme tu bye bye, usisahau kusubscribe.